Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Pili, askari polisi wetu ni binadamu pia, wana uwezo wa kufanya makosa hata ya mauaji, kwa makusudi, kwa bahati mbaya, au kwa uzembe au kwa kutokujali. Kwa sababu inaelekea rais hajui au amesahau rekodi mbaya na ya muda mrefu ya jeshi letu la polisi, naomba kurejea matukio yafuatayo ya mauaji ya raia yaliyofanywa na jeshi la polisi katika miaka ya baada ya uhuru wetu. Mwaka 1976 jeshi la polisi lilifanya operesheni ya kukabiliana na mauaji ya wachawi na vikongwe katika mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Katika operesheni hiyo watu wengi walikamatwa, kuteswa na hata kuuawa na askari polisi na maafisa wa idara ya usalama wa taifa. Baada ya mauaji hayo kujulikana, Rais Nyerere wakati huo aliunda tume ya rais ya uchunguzi iliyothibitisha ukatili mkubwa uliofanywa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama dhidi ya raia. Matokeo ya uchunguzi huo, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi na baadaye mrithi wa Mwalimu kama rais, Ali Hassan Mwinyi, naibu wake Peter Kisumo, Inspekta Jenerali wa polisi Solomon Liani na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Peter Siyovelwa walilazimika kuwajibika kwa kujiuzulu nyadhifa zao. Aidha, maafisa kadhaa wa ngazi za juu na za kati katika jeshi la polisi walifukuzwa kazi. Vile vile askari polisi wengine wengi walikamatwa na kushtakiwa mahakamani kwa mauaji, na baadhi yao walipatikana na hatia na kuhukumiwa adhabu ya kifo katika kesi maarufu ya Elias Kigadye na wenzake dhidi ya Jamhuri. Katika barua yake ya kuomba kujiuzulu, Mzee Mwinyi alimweleza baba wa taifa mambo yafuatayo ambayo ni muhimu kuyarudia hapa. Naomba kunukuu. Katika kutekeleza nia nzuri ya serikali ya kumaliza mauaji kwa visingizio vya uchawi na kuwafikisha wahusika mahakamani, vyombo vinavyohusika na utekelezaji, polisi ikiwemo, vilivuka mipaka ya wajibu wao na vikajipa madaraka ya kuogelea kwenye vitendo viovu vya kishenzi na kinyama na kikatili. Hata baadhi ya watu waliokamatwa kwa kushukiwa tu kwamba wanahusika wakafa na wengine wakapata vilema vya kudumu. Mzee Mwinyi aliendelea kusema, polisi ni chombo cha kulinda amani, mali na maisha ya wananchi wake, sio chombo cha kuwaua. Pia polisi ni chombo cha kuhifadhi na kudumisha usalama na haki, si chombo cha kudhulumu, kuonea na kuwatesa makusudi wananchi wale wale wanaokigharimia kukiweka. Kwa bahati mbaya, maovu kama haya ndiyo hasa yaliyotendwa na vyombo vya serikali huko Mwanza na Shinyanga. Jeshi la polisi halikujifunza kutokana na kile alichokiita Mzee Mwinyi fedheha ya mauaji ya raia Mwanza na Shinyanga. Mifano ifuatayo inathibitisha jambo hili. Mwaka 1985 kikosi cha kutuliza ghasia cha jeshi la polisi FFU kilifanya mauaji ya wafanyakazi kadhaa wa mashamba ya miwa ya Kilombero mkoani Morogoro waliokuwa wamegoma ili kudai maslahi bora kazini. Baadaye tume ya Rais ya uchunguzi iliyoongozwa na Jaji John Mrosso wa Mahakama Kuu ya Tanzania ilithibitisha kwamba polisi walikosea kufanya mauaji hayo. Mwaka 1996 jeshi la polisi lilifanya mauaji ya zaidi ya wachimbaji wadogo wadogo 50 katika eneo la machimbo ya dhahabu ya Bulyanhulu mkoani Shinyanga wakati wa operesheni ya kuondoa wachimbaji hao kwenye machimbo hayo na kuwakabidhi wawekezaji kutoka Canada. Mauaji ya Bulyanhulu yalifanyika wakati tayari kukiwa na amri ya kuizuia serikali kuwaondoa wachimbaji hao kutoka Bulyanhulu iliyotolewa na Jaji Lawrence Mchome wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tabora. Mwaka 2001 jeshi la polisi lilifanya mauaji ya wananchi zaidi ya 20 wa kisiwa cha Pemba Waliokuwa wanapinga matokeo ya uchaguzi mkuu wa rais wa Zanzibar wa mwaka 2000. Mwaka 2006, mkuu wa upelelezi wa jinai mkoa wa Dar es Salaam, Abdalla Zombe, na askari polisi kadhaa waliwateka nyara na kuwaua wafanyabiashara wanne wa madini kutoka wilaya ya Mahenge na kuwaibia fedha zao. Baadaye, baadhi ya wauaji hao walihukumiwa kifo na Mahakama Kuu ya Tanzania kabla ya uamuzi huo kutenguliwa na Mahakama ya Rufani ya Tanzania. Mwaka 2011, jeshi la polisi lilifanya mauaji ya wananchi wanne mjini Arusha kwenye maandamano ya kumbukumbu ya miaka 10 ya mauaji ya Zanzibar. Mwaka huo huo wa 2011, jeshi la polisi mkoani Morogoro lilimuua muuza magazeti Ali Zona wakati wa jaribio la kuzuia mkutano halali wa hadhara ulioitishwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo mjini Morogoro. Siku chache baada ya mauaji ya Ali Zona, jeshi la polisi mkoani Iringa lilimuua mwandishi habari na mpiga picha wa Channel 10 marehemu Daudi Mwangosi kwa kumlipua na bomu la kishindo wakati wa kuwatawanya viongozi na wafuasi wa CHADEMA waliokuwa wanafanya kikao cha ndani katika eneo la Nyololo wilayani Mufindi. Baadaye Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ya Tanzania ilithibitisha kwamba jeshi la polisi lilifanya kitendo hicho bila kufuata haki za binadamu wala sheria za Tanzania. Kati ya mwaka 2012 na 2013, katika kile kilichoitwa Operesheni Kimbunga na Operesheni Tokomeza Ujangili, jeshi la polisi lilifanya mauaji ya wananchi wengi katika mikoa ya mipaka ya magharibi ya Tanzania na maeneo yanayopakana na hifadhi za taifa na maeneo tengefu ya wanyamapori na hifadhi za misitu. Mauaji haya yalithibitishwa na kamati teule ya bunge na yalipelekea kujiuzulu kwa mawaziri kadhaa wa serikali ya Rais Jakaya Kikwete. Mwaka 2014, jeshi la polisi lilituhumiwa kuhusika na vitendo vya utesaji na mauaji ya wananchi wa mikoa ya Lindi na Mtwara waliokuwa wanaandamana kupinga uamuzi wa serikali kujenga bomba la gesi asilia kutoka mikoa hiyo kwenda Dar es Salaam. Kati ya mwaka 2016 na 2017, jeshi la polisi limetuhumiwa kwa mauaji au kutoweka kwa zaidi ya watu 380 kutoka wilaya za Kibiti, Kilwa, Mkuranga na Rufiji katika operesheni ya kukabiliana na mauaji ya viongozi wa vijiji na askari polisi katika maeneo hayo. Mwaka jana, jeshi la polisi limemuua mwanafunzi wa chuo cha taifa cha usafirishaji NIT, Aquilina Aquilini, wakati wa kuwatawanya viongozi na wafuasi wa CHADEMA waliokuwa wanafanya mkutano halali wa kampeni za uchaguzi wa marudio Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Na miezi miwili iliyopita, jeshi la polisi mkoani Kigoma limetuhumiwa kufanya mauaji ya raia wengi katika kata ya Guruka wilayani Uvinza. Hili ndiyo jeshi la polisi ambalo Rais Magufuli amelisifu kwamba halijawahi kuonea mtu yeyote na ambalo ameelekeza askari wake wasikamatwe pale wanapoua raia wa Tanzania. Watanzania wenzangu, jeshi la polisi halina ruhusa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu ya kuua mtu yeyote yule. Na rais wa nchi yetu hana ruhusa kwa mujibu wa katiba na sheria zetu ya kuamuru mtu yeyote kuua ama kuuawa kwa sababu yoyote ile isipokuwa kwa kutekeleza adhabu ya kifo iliyotolewa na mahakama zetu kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo, leseni ya kuua raia ambayo Rais Magufuli ameitoa kwa jeshi la polisi ni haramu na haina budi kupingwa na kila mmoja wetu, ikiwa ni pamoja na askari polisi wenyewe. Kwa mujibu wa sheria ya Rome iliyounda Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC, wanajeshi kuua raia ni mojawapo ya makosa ya kivita na makosa dhidi ya ubinadamu yanayoadhibiwa na mahakama hiyo. Kwenye makosa haya, hoja ya kutii amri za wakubwa au kutekeleza maagizo kutoka juu sio utetezi dhidi ya mashtaka haya. Wiki inayokuja nitatoa sehemu ya pili Ya waraka huu kwenu. Nawatakieni kila la heri katika mwaka huu mpya na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.